Umeshindwa. Nafikiri imefikia wakati sasa tuondokane na tabia ya au tubadilishe vipengele ambavyo vinahusiana na masuala ya ligi, kwa maana ya kwamba hata kama timu imechezesha mchezaji ambaye pengine ana makosa na timu imefungwa, matokeo ya kufungwa baki vile vile. Matokeo ya kufungwa baki vile vile, isipokuwa timu iliyomchezesha yule mchezaji iadhibiwe. Kwa sababu kama uwezo ulikuwa na uwezo kufunga mtu upate pointi zako halali usikae nazo, lakini kuliko kutafuta vitu ambavyo vinakuwa vya kutaka kuvilazimisha, kwa maana kutafuta kitu fulani wakati uwezo wa kiwanjani umeshindwa. Sasa kupeleka kwenye karatasi haileti mantiki. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiria pengine labda sio mara pake, lakini niseme tu kwamba katika vikao vijavyo, kama tutaalikwa kwenye mikutano ya TFF, tushauri kwamba timu itakapokuwa imefanya makosa kwa maana ya kadi au kosa lingine lolote la kiusajili, timu ikilalamika isipate point za bure. Kwa hiyo timu ikilalamika, timu itakayokuwa inaadhibiwa ile timu ambayo imefanya makosa. Sasa huwezi, timu imejitahidi kwa uwezo wake imeshinda, lakini unakuja kuinyang'anya point za bure, inakuwa haileti maana yote. Silengi timu yoyote hapa, nazungumza tu kwa utashi ambao katiba ya Marekani imeundwa kutokana na makosa ya kesi mahakamani, ndio ikatengenezwa katiba ya Marekani. Kwa hiyo na sisi ili tuwe na katiba nzuri inabidi tuangalie makosa ambayo yamefanyika hapa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashauri kwamba badala ya kukaa kulalamika si nimefungwa point 3, tengeneza timu yako ipate kushinda, ipate point 3, hakuna lalamishi. Kuliko timu inaanza tena figisu figisu, mara si hiki mara hiki mara hiki, kunakuwa na uzushi ambao hauna maana na wala hauwezi kujenga mustakabali mzuri wa mpira wetu wa Tanzania. Mimi nilikuwa nafikiria ni kwamba ifikie wakati sasa ni kwamba timu ikimchezesha mchezaji kama ambavyo inavyodaiwa kwamba na kadi 3, inaweza kuwa timu pengine isiwe na uhakika ni yupi amepata kadi. Kwanza ni jukumu la TFF kuweza kunotify timu zile ambazo zinacheza kwa kutumia makamisa wao waweze kutoa taarifa ya mechi kama fulani na fulani wana kadi wasitumike katika hii mechi. Na ndio inafanyika hata kwenye mashindano ya kimataifa. Labda kwa sababu wengine hawafiki kwenye mashindano ya kimataifa hawajui taratibu. Ukiwa kwenye mashindano ya kimataifa zaidi hizo taratibu zinakuja, na hata mchezaji akipata kadi ya njano taarifa inakuja barua rasmi kujulisha kwamba huyu mchezaji amepata kadi ya njano kwa kosa la unsporting behavior. Kwa hiyo ni vyema wahusika pengine wa TFF wakawa wepesi pia kutoa hizi taarifa kwa match commissioners ili watoe tahadhari kabla mechi haijachezwa. Na hata kama mechi ikichezwa kutatokea na upungufu wa au ukosefu wa kanuni fulani kuvunjwa, basi solution sio kumpa mtu point. Mtu apambane apate point kiwanjani, sio kwenye meza. Kwa sababu kupata point mezani haituleti maendeleo ya mpira. Unaweza kuwa ukalalamika mechi zote 30 ukalalamika kwenye ligi ukawa bingwa wewe bila kucheza mechi moja kwa sababu tu umepeswa kuandika barua ya kuomba point za mezani. Kwa hiyo niseme tu kwamba ifikie wakati sasa tubadilishe kwa maana ya tubadilishe kanuni zinazotawala mchezo. Kwa hiyo kama itakuwa imekaa vizuri, basi kama umeelewa, nafikiri itatusaidia zaidi kuhabarisha wananchi waweze kuelewa, ili kanuni ikishabadilishwa basi tujue moja tunacheza mpira, mtu ashinde kwa nguvu zake, sio kushinda kwa kutaka kupata pointi za mezani, sio ushindani wala sio kujenga maendeleo ya mpira. Haya, ameshafika.